Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Lensa Odingo, na vilevile unaweza kutupata mbashara kwenye tovuti yetu www.kbc.co.ke. Tukianza ni kwa watu sita wamefariki katika ajali za barabarani zilizoripotiwa katika kipindi cha saa 24. Haya yanajiri huku polisi wa trafiki na maafisa wa halmashauri ya NTSA wakiwahimiza waendeshaji magari kuwa waangalifu msimu huu wa sherehe. Vifo vinne viliripotiwa huko Budalangi, huku cha tano kikiripotiwa katika kaunti ya Kitui. Mwanahabari wetu ABDIAZIZ HASHIM na mengi zaidi.
Hii ndio taswira katika eneo la Bulemia huko Budalangi katika kaunti ya Busia ambapo dereva wa lori alishindwa kudhibiti na kuwagonga watu wanne na kuwaua papo hapo.
Sasa wasichana wamepata ajali, nimewaona. Mmoja mwenye alikuwa karibu na mimi sana naitwa Lea Eliza, huyo nimemwona ameaga. Lea ameaga. Na nimesikia sistake mkubwa pia amepelekwa hospitali huko Busia, yako kwa hali mahututi. Ya, nimesikia walipata ajali huko Bulemia. Huko sijui walikuwa wanavuka barabara wakasimama kando wangoje pikipiki.
Tunashangaa sana vile gari imepata ajali hapa, kwa sababu area hii gari imepata ajali ni black spot, na hii gari ilikuwa inatoka upande inapanda mlima. Sasa kutoka sehemu ya mteremko kwenda juu. Sasa hii gari vile ilipata hiyo ajali, mimi nashangaa sana, ili lose control namna gani ikatoka left hand side kwenda right hand side.
Ajali hiyo ilitokea jana asubuhi wakati lori hilo lilipokuwa likielekea katika barabara ya Mundere Port Victoria. Kulingana na polisi, lori hilo liliwagonga waathiriwa hao na kusababisha vifo vyao. Polisi wameanza uchunguzi wa kisa hicho kubainisha chanzo chake. Kwingineko, msichana wa miaka 13 alifariki papo hapo huku mwanamke wa miaka 23 akijeruhiwa jana usiku baada ya kugongwa na gari lililokuwa likiendeshwa kwa kasi katika kijiji cha Ndandani kilichoko Kisasi, kaunti ya Kitui. Akithibitisha kisa hicho, naibu wa chifu wa eneo la Msimbini, Mulu Kalu, alisema mwathiriwa aliyejeruhiwa alikuwa dada ya mwenda zake na kwamba alipelekwa katika hospitali ya Level 4 ya Kitui kwa matibabu. Huku hayo yakijiri, mwanaume wa miaka 40 aliaga dunia jana baada ya kugongwa na gari alipokuwa akivuka barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Chepcherit, kaunti ya Uasin Gishu. Haya yanajiri siku chache tu baada ya halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa barabara kuu NTSA kuripoti kuwa watu 4139 walipoteza maisha yao kutokana na ajali za barabarani mwaka huu. Takwimu kutoka halmashauri hiyo zinaonyesha waathiriwa zaidi ya 20,000 walihusika katika ajali za barabarani kati ya mwezi Januari mwezi Disemba mwaka 2022. ABDIAZIZ HASHIM, Darubini.